Kamarabasata yandosha kamarabasata. Imeandikwa, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Naangusha watesi walionizunguka kwenye biashara, naangusha watesi walionizunguka kazini, naangusha watesi walionizunguka kwenye mtaa, naangusha watesi kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, naangusha watesi, naangusha watesi kwa jina la Yesu Kristo, naangusha watesi kwa nguvu ya msalaba, naangusha watesi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naangusha watesi kwa jina lako Bwana. Tutawakanyaga tupingao, na wakanyaga wanipingao, na wakanyaga wanipingao kwa jina la Yesu Kristo, na wakanyaga kwa nyayo zangu, na wakanyaga kwa nyayo zangu, na wakanyaga kwa nyayo zangu, maana zimetiwa nguvu, na wakanyaga kwa nyayo zangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na wakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kumiliki, natangaza kumiliki shamba, natangaza kumiliki mashamba, natangaza kumiliki biashara, natangaza kumiliki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, natangaza kumiliki kwa nguvu za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Namtaka Bwana na nguvu zake. Ndio, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, nguvu za kumiliki. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Hapo ulipo mtakeni Bwana na nguvu zake. Imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Ndio, mtake Bwana na nguvu zake za kumiliki. Mtake Bwana na nguvu za kumiliki. Mtake Bwana na nguvu za kutawala. Mtake Bwana na nguvu za kutiisha. Ndio, na kutaka Bwana na nguvu zako, na kutaka na Bwana na nguvu zako, na kutaka Yesu na nguvu zako, kwenye miguu yangu, kwenye mafundo yangu, kwenye nyayo zangu. Nazitaka nguvu za Bwana leo, nazitaka nguvu za Bwana leo, nguvu za kutiisha, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za kutiisha, nguvu za Roho Mtakatifu. Rashaka marabasata liko ndaka marabashata liko saka marabasata. Mtake Bwana nguvu zake. Shandoli na marabasaka liko marabasata. Nimekupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za yule adui, hakuna kitakacho kunizuru. Ndio, kanyaga, kanyaga, kanyaga kupingao, kanyaga kupingao. Shaka barabasati riko parababarabasata raba. Kanyaga kupingao, kanyaga kupingao, kanyaga kupingao kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. La saka barabasa ya tarabusha riko sayanta kabarabuli na makaya yandoli na makapasa ya tarababu riko shanda kabarabasati ya lina mama riko ndaka barabashati na makayando riko ndaka barabasa ya ndarabashaka riko ndaka barabasata. Nguvu za kumiliki shando koli na baba, jazwa nguvu za kumiliki, jazwa nguvu za kumiliki. Riko shanda kabarasata riko marababa basata riko ndaka bashaterebao riko ndaka barabasata. Nguvu za Roho Mtakatifu yando koli na baba rika barabasata, uweza kutoka juu yandaka barabasati riko ndaka mashata riko ndaka barabasati yandoli na makaparaba yandoli na makaparabasete liko shandaka baba liko barababa. Nasema ukamiliki rako shandaka barabasata. Anayekuzuia kanyaga, anayekuzuia kanyaga, anayekuzuia kiuchawi kanyaga, anayekuzuia kimapepo kanyaga, anayekuzuia kwa uganga kanyaga, hiyo mizimu kanyaga, kanyaga mizimu ya laana, kanyaga mizimu ya laana. Liko shandaka barabasata, inakanyaga mizimu inayozuia maendeleo, na kanyaga mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga mizimu, kanyaga, kanyaga rako shaka barababa liko ndaka barabasata ba yandoli na marababa iko saka barabasata. Kanyaga majini yao kwa jina la Yesu Kristo, kanyaga majini yao, kanyaga mapepo yao, kanyaga uchawi wao, kanyaga, kanyaga. Unaokuzuia usijenge nyumba, umekuzuia usifanye biashara, wanakuzuia usifanye biashara, kanyaga, kanyaga kwa nyayo za miguu yako, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Rako shandaka barabasati liko ndaka marabasata yandoko shaka marabasati liko ndaka barababa liko saka pabaraba yandoli rabaka baba sati kalira bosheki rababa liko ndaka poseti baba liko ndaka. Tangaza kumiliki, tangaza kumiliki shandaka barabasata liko ndaka baraba. Natangaza na miliki katika eneo hili, natangaza na miliki katika mtaa huu, natangaza na miliki katika taifa la Tanzania, natangaza na miliki duniani kote, natangaza kumiliki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya mwana kondoo. Shandaka barababa indoli barababa saka yandoko shaka marababa yandoko lira baba baba liko saka marabashata liko ndaka marababa riko saka bashanda lira buli na makabara basata rabashete kiri liko robo saka baraba liko ndaka marabashata liko ndaka marababa inderi borobo saka rabashete ya marabasaka liko shanda marabasata liko ndaka marababa liko ndaka shaka marabasati lira boro marabasaka liko ndaka marababa yandoli na marabasaka yandaka marabasata. Zitakapo kanyaga nyayo za miguu yangu, umenipa Bwana kumiliki shandoko lira basaka yandoli na marabasata. Zimekanyaga mahali hapa, umenipa Bwana kumiliki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninamiliki juu ya nchi, ninamiliki juu ya nchi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yule arogaye kuzuia na msambaratisha kwa damu la kondoo, na mfuta na jina lake. Anayeroga kuzuia na alifuta jina lake na ufuta ukumbusho wake kwa damu ya mwana kondoo. Anayeroga kuzuia umiliki leo namfuta, leo namfuta, na mwangusha huyo mtesi kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Angusha mtesi anayekuzuia usimiliki, angusha huyo mtesi anayezuia kumiliki, angusha mtesi wa familia, angusha mtesi wa familia anayekuzuia usimiliki, angusha mtesi wa ukoo, Namwangusha mtesi wa ukoo anayekuzuia kumiliki, anayezuia kumiliki, namwangusha huyo mtesi kwa damu ya mwana kondoo. Namwangusha mtesi, mtesi wa ukoo anayeloga ukoo ili tusimiliki, namwangusha mtesi wa ukoo, namwangusha mtesi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, namwangusha mtesi kwa damu ya mwana kondoo, namwangusha mtesi aliyekaa njiani kututesa, namwangusha mtesi kwa damu ya mwana kondoo aliyetuibia mali kwenye ulimwengu wa roho, aliyetuibia watu wa kumiliki. Leo namwangusha mtesi kwa damu ya mwana kondoo, namwangusha mtesi huyo, mtesi mchawi, mtesi mchawi, mtesi mganga, mtesi mizimu, na angusha mtesi kwa jina la Yesu Kristo, anayezuia kumiliki gari, anayezuia kumiliki nyumba, anayezuia kumiliki biashara, huyo mtesi anayetumia mapepo, anayetumia majini, angusha na kuangusha na kuangusha na kuangusha leo, na kuangusha leo kwa jina la Yesu Kristo, na kuangusha leo. Ewe mtesi mchawi, ewe mtesi mshirikina uliyekaa kwenye familia yangu, uliyekaa kwenye ukoo wangu, na kuangusha leo. Umetumia uchawi, umetumia majini, na kuangusha, na kuangusha kwa damu na kondoo, na kuangusha. Umekwenda kuloga kwa mganga, umekwenda kutengeneza ilizi ili kunitega nyayo zangu, leo na kuangusha kwa damu na kondoo. Uliyechota nyayo ili kunifunga maendeleo, na kusambaratisha kwa damu na kondoo, na kusambaratisha na kulipua na kung'oa kwenye eneo na kung'oa kwenye mtaa. Uliyechota nyayo zangu ili kunifunga maisha, leo na kusambaratisha kwa damu na kondoo. Uliyechota nyayo ili kunizofisha, leo na kusambaratisha. Umenitokea kiuchawi, na kusambaratisha na kusambaratisha kwa damu na kondoo. Uliyekamata hatua zangu na kufyeka na kufyeka na kufyeka na kufyeka, fyeka fyeka fyeka. Shaka papa seketara baburi rabasata rababu yandokolira baba baba yandaka barabasata. Uliyekanyaga kwenye kibanda changu ukaua kuku ukaleta mauti kwenye kibanda changu, leo nakusambaratisha kwa damu mwana kondoo. Uliyeweka mauti kwenye shamba langu ili lisistawi, umeweka mauti, umekanyaga nyumba yangu ili sistawi, leo nakusambaratisha kwa damu mwana kondoo. Uliyekalia nyumba yangu, umekanyaga nyumba yangu ukaachilia mapepo, ukaachilia mauti, hiyo miguu ya mchawi iliyokanyaga nyumba yangu, vunja vunja hiyo miguu, vunja vunja miguu, vunja vunja miguu iliyosafiri kwenda kuloga, vunja vunja miguu iliyosafiri kwenda kuloga, vunja vunja miguu iliyosafiri kwenda kwa mganga kuloga, vunja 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 kwa damu na kondoo. Na vunja miguu ya mshirikina, na vunja miguu ya mshirikina, na vunja mguu, na vunja miguu yake, fyeka fyeka, na kufyeka na upanga wa roho, na kufyeka na upanga wa roho, na kufyeka na upanga wa roho. Unayesafiri kwenda kufunga biashara yangu, unayesafiri kwenda kufunga huduma, unayesafiri kwenda kufunga biashara, unayesafiri kwenda kufunga ukulima, leo na kufyeka miguu, na kufyeka miguu, na kufyeka miguu. Unayezuia nisisonge mbele, na kufyeka miguu, na kusambaratisha kwa damu na kondoo. Na achilia nguvu za Roho Mtakatifu kwenye miguu, na achilia nguvu, na achilia nguvu, na vikwa nguvu, na vikwa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na vikwa nguvu za nyayo, na vikwa nguvu za kumiliki. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Na vikwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, na vikwa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na vikwa nguvu, na vikwa nguvu za kumiliki. Raka paseke papo shedira maka rako shaka mlasata. Jaza nguvu za Roho Mtakatifu hapo ulipo. Ukisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Shaka parabosi likamara rosheke marabasaya liko masaka parabosi liko shanda kabarabasati da mama. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pate nguvu za kumiliki biashara, pate nguvu za kwenda kanisani kuomba, pate nguvu za kumwamini Yesu, pate nguvu za kumiliki biashara, pate nguvu, upate nguvu ya ujenzi rashaka barabasata, pate nguvu ya kumiliki gari, pate nguvu ya kupata wateja hapo ulipo. Unapata nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Rakosha, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ndio nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Shaka, pokea nguvu za kuwa shahidi wa Bwana. Nasema pokea nguvu za kuwa shahidi wa Bwana. Pokea nguvu ya biashara. Fanye biashara na nguvu zivutie wateja. Nguvu utakazojazwa leo zikavutie wateja, zikavutie wafadhili, zikavutie umiliki. Ndio. Shaka paseteria maraboka laka barababarabasaya liko morobosaka bashatarababa rika mayambarabosa shaka paseteriboka. Pokea nguvu za kuvutia wateja kwenye biashara yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu kwenye miguu yako. Utakapokanyaga shamba ukamiliki, utakapokanyaga kwenye fremu ukamiliki, ukamiliki wateja wa eneo ulilopo, ukamiliki biashara, ukamiliki safari za kimataifa na kitaifa. Ndio, jaa nguvu hapo ulipo, pokea nguvu hapo ulipo. Wao wanatumia nguvu za giza kufanya biashara. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Angamiza nguvu zao za giza, na angamiza nguvu zao za giza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Waliotuzunguka kiuchawi waanguke kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Shaka paparika sete lilamaka nguvu shaka parabuse rashandaka barabusa liko karababarabasaya shandoli la makapasa tarababa liko saka yantaka barabusa shandoli la makapasa tarababa liko saka barababa saka ntarabushe kilimaya. Pokea nguvu hapo ulipo. Pokea nguvu za kuomba. Pokea nguvu ya kusoma neno. Pokea nguvu ya imani ya kumwamini Kristo. Pokea nguvu, pokea nguvu ya kupata. Shandoko lila babarabasate. Takeni Bwana na nguvu zake hapo ulipo. Utafuteni uso wake siku zote. Tumia nguvu za Bwana kuangusha watesi wake. Tumia nguvu za Bwana kuangusha watesi. Rako shaka parababa zata ramaka barabasata. Pokea mamlaka Yesu. Pokea mamlaka kwenye nyayo zako. Nasema pokea mamlaka. Nasema pokea mamlaka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pokea mamlaka kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka ya kumiliki. Pokea mamlaka. Pokea mamlaka. Pokea mamlaka. Rako shaka papa liko ndaka barabasata. Nasema pokea mamlaka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pokea mamlaka ya biashara. Pokea mamlaka. Nasema pokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Shaka barabasata liko ndaka barabasa ya tarabushi kilimaya liko saka barabasa. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho wa Bwana. Sante Mfarume. Shako lina makapase tili maka liko ndara babarabasata. Na kutukuza Mfarume. Sharaka barabasati lina maka shandoli na makapase ketili na rabuli na makaya zaya ndorobuli na makaya shaka barabosi. Pokea nguvu na uwezo kutoka kwa Bwana, nguvu za kumiliki biashara, nguvu za kilimo, nguvu ya kumiliki wateja, nguvu ya kuomba. Rako paseteri baba yando lina makapa uweza liko sakatarama marabaka. Tapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Laka parababarabasa yantakaboshe lina maka riko sa yantakaboli na maka sharababarabose liko yandakabarabose kelinamaya shandoli na makaya rabosa.